Kwanza kabisa ningependa kukaribisha wewe ambaye umeungana na mimi katika webinar siku ya leo, na utakuwa na mimi Lazaro Samwel kuweza kupeleka kuanzia mwanzo wa webinar hii mpaka mwisho utakapofikia kikomo wa webinar hii. Na ningeomba pia kama utakuwa na marafiki ambao ungependa uweze kujifunza zaidi, naomba uweze kushare nao webinar hii au share nao link ya webinar hii ambayo pia umejifunza kitu katika siku ya leo. Kabla ya kwenda mbali, ningependa kwanza kuuliza maswali. Hivi kuna jambo ambalo umesha kulifanya na ukaona kwamba halisongi mbele katika maisha yako? Hivi kuna mikakati ambayo umesha kupanga na mwisho wa siku unashangaa unafanya leo, kesho unakata tamaa na mwisho wa siku kile kitu kinakufa? Sasa katika webinar leo nitaenda kufundisha ni namna gani utaua maadui ambao wanasababisha vitu vyako vishindwe kukua pindi unapovianzisha, kwa sababu tuna idadi kubwa sana watu ambao wamebaki na majuto ya vitu vyao kuweza kufa bila kuona matunda yake. Kuna watu wameanzisha biashara lakini mwisho wa siku zile biashara hazijakaa kwa muda mrefu, zimekufa. Kuna watu ambao wanapenda kuwa watu fulani lakini mwisho wa siku unakuta kwamba hawafikii yale malengo waliokuwa nayo pindi walipoweza kuthubutu kuanza kuwa mtu fulani au kutaka kuwa mtu fulani. Sasa leo hii nataka niweze kufungua niweze kukuelimisha uweze kujua kwamba, karibu sana Benson. Kwa siku leo tutajifunza vitu ambavyo vitatusaidia tuweze kukua katika vitu ambavyo tunavifanya. Kwa sababu swali kubwa ambalo nataka ujiulize ni kwa sababu gani hukui kwa kitu ambacho unakifanya. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni ndoto fulani uliokuwa umejiwekea malengo, lakini unashangaa mbona ile ndoto nilionayo haikui kwenda sehemu yoyote, au sioni kwamba ikiwa na mwelekeo sahihi kutokana na sehemu ambayo nataka niweze kufika. Kwa nini hukui kwa kitu ambacho unakifanya? Hilo ndio swala ambalo nataka uweze kujiuliza katika webinar siku ya leo. Ni kwa sababu gani haukui katika jambo ambalo unalifanya? Inawezekana ikawa ni biashara. Inawezekana wewe ni mwandishi wa vitabu. Inawezekana wewe ni motivation speaker, inawezekana wewe ni public speaker. Unashangaa kwamba katika kitu ambacho unakifanya hakikui na wala hakielekei katika upande ambao unataka kuweza kukufikisha. Au unashangaa kwamba mwelekeo wa kitu ambacho unakifanya hakifiki katika sehemu ambayo unahitaji uweze kufika. Ni kwa sababu gani? Kwa nini haukui katika kitu ambacho unakifanya? Miaka nenda rudi haukui. Unajitahidi huku na kule, lakini unashangaa mwisho wa siku haupigi hatua yoyote. Ni kwa sababu gani? Sasa siku ya leo tunataka tuweze kupiga maadui watatu ambao wanazuia ukuaji wa mambo yetu. Kumbuka nimekwambia kwamba inawezekana wewe ukawa ni mjasiriamali, inawezekana ukawa ni mfanyabiashara, inawezekana ukawa ni motivation speaker, inawezekana ukawa na mawazo fulani ambayo unataka mwisho siku uweze kuyatimiza, lakini unashangaa kwamba haukui katika yale mambo uliokuwa nayo, haukui katika mawazo uliokuwa nayo, haukui katika biashara ambayo unaifanya, haukui katika shughuli yako ya kijasiriamali unaifanya. Ni kwa sababu gani sana sana? Ni kwa sababu gani haukui? Tunataka tuwe hao maadui ambao wanasababisha sisi tusikue katika mawazo tuliokuwa nayo, katika shughuli ambazo tunazifanya. Tunataka tuwaue leo. Sasa maadui hao ni maadui gani? Labda tuanze na adui wa kwanza ambaye anatafuna watu wengi sana katika mambo ambayo wanafanya. Tuanze na adui wa kwanza. Adui wa kwanza ni yupi ambaye unakuta kwamba anasumbua watu wengi sana?
Adui wa kwanza kabisa ambaye anasumbua watu wengi katika ukuaji wa mambo yao, tunasema kwamba ni nidhamu. Bwana mmoja atambua kwa jina la Jim Rohn alisema kwamba discipline is the bridge between goals and accomplishment, akimaanisha kwamba nidhamu ni daraja kati ya malengo uliokuwa nayo na utimizaji wa malengo uliokuwa nayo. Watu wengi tunakosa discipline katika vitu ambavyo tunavifanya. Sasa unaweza kuwa unaanza kujiuliza maswali kwamba Lazaro huyu kutokuwa na nidhamu ni discipline namna gani? Au anaweza akawa ni adui wa namna gani ambaye ananifanya mimi nisikue katika kitu ambacho nakifanya. Lakini ukija katika maana ndogo ya discipline au nidhamu, tunasema ni kufanya vitu kama jinsi ulivyovipanga, licha kwamba muda mwingine unaweza ukawa ukaona kwamba sina hamu ya kufanya, lakini ukafanya kwa sababu ni lazima uweze ukifanya. Hiyo ndio discipline. Kwamba umejipangia nitafanya kitu fulani, muda ule ukifika uweze kufanya lile jambo, unatakiwa uweze kulifanya hata kama hujisikii kuweza kulifanya. Hiyo ndio discipline. Lakini ukiona kwamba kutokana na mipango ambayo umejiwekea au ratiba uliokuwa nayo hauifuati, labda kwa sababu unafuata emotion ulizokuwa nazo, ina maana unakosa discipline. Kwa hiyo discipline ni moja kati ya adui ambaye anafanya watu wengi washindwe kukua katika mambo ambayo wanafanya, kwa sababu most of us tunafuata hisia, tunajihurumia sana katika vitu ambavyo tunavifanya. Unakuta mwisho wa siku tunashindwa kuweza kukua katika mambo ambayo tunafanya. Kama ni mjasiriamali, kuna malengo ambayo unakuta mtu anaweza kuwa amejiwekea kuweza kuyatimiza katika shughuli ambayo unaifanya. Lakini mwisho wa siku ukifika wakati uweze kutimiza yale malengo ambayo unaweza kujiwekea, unashangaa kwamba unaharibu malengo uliyoweza kujiwekea kwa sababu ya sababu zako zingine tofauti na malengo uliyokuwa nayo. Sasa hiyo ni unakosa discipline. Kama mjasiriamali ukiwa na discipline, ina maana ni kama umepanga kitu fulani kuweza kufanyika, unakifanya. Kama umepanga kwamba kitu fulani kifanyike muda fulani, unakifanya. Kama umepanga kwamba ratiba yako inakwenda namna fulani, unafanya. Hiyo tunasema kwamba unakuwa na discipline. Ndio maana Jim Rohn anakuambia kwamba discipline is the bridge between goals and accomplishment. Ina maana ukitaka uweze kufanikiwa malengo uliokuwa nayo, ni lazima ile daraja uweze kulivuka ili uweze kufika katika uweze ku accomplish vitu ambavyo unataka kuweza kuvipata. Lakini ukikosa discipline, unaweza ukabaki na malengo lakini usiweze kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo discipline ni adui ambaye anatafuna watu wengi sana kushindwa kuweza kutimiza malengo waliokuwa nayo, kwa sababu wengi wetu hatuna msisitizo kwenye kuwa na nidhamu katika malengo au rules ambayo tumejiwekea au principle ambayo tumejiwekea kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Adui ya pili ambaye inabidi tuweze kumua katika siku ya leo, adui ya pili ambaye anasumbua watu wengi wanashindwa kukua katika mambo ambayo wanayafanya, tunasema kwamba ni consistency. Consistency is key to success. Consistency is key to success. Sasa consistency maana yake nini? Na consistency ndio moja kati ya kitu ambacho kinafanya wengi wanashindwa kufanikiwa katika mambo ambayo wanafanya. Consistency ni mtu kuonesha, consistency tunasema ni mtu kuweza kuonesha, yaani unafanya kitu ukiwa na imani kesho yake itakuwa ni nzuri zaidi ya leo. Consistency ni kuwa na tabia ya mwendelezo kwa kuwa na imani na maono unayoyaona katika kitu ambacho unakifanya. Mtu kwa consistency ina maana kwamba haijalishi nyakati ambazo unazipitia, nyakati ngumu ambazo unazipitia, lakini bado unafanya kitu chako kwa sababu unaamini katika picha ambayo unaiona kwa kitu ambacho unakifanya. Unapokuwa motivation speaker au unapokuwa mwandishi wa makala, ina maana ukiwa consistency, ina maana unakuwa na uhakika na maono ya motivation speaker unaofanya, kwamba unapojiona siku moja unasimama katika majukwaa, ina maana utakuwa consistent kwamba kila siku ni lazima uweze kuhakikisha kwamba unakuwa consistent kufanya kitu chako. Sasa watu wengi tunashindwa kuelewa maana ya consistency. Wengi tunadhani kwamba kufanya kitu kila siku ni kuwa consistency. Lakini consistency pia ni kuweza kujitambua kwamba wewe uko fit katika eneo gani na kufanya kile kitu kila siku kutokana na eneo ambalo umejitambua uko vizuri. Lakini wengi wetu tunashindwa kuwa consistent kwa sababu tunataka kufanya kila kitu. Utakuta mtu anafanya biashara hii, kesho atafanya biashara hii, kesho atafanya biashara hii. Kama ni motivation speaker, utakuta ana motivation speaker anataka kufanya katika jambo hili, anataka kufanya katika jambo hili, anataka kufanya katika jambo hili, kwamba haeleweki. Unaposhindwa kuwa consistent, ina maana unashindwa kuelewa kwamba upo katika kundi gani. Kwa mwisho wa siku utashangaa kwamba hauwezi ukakua katika kitu ambacho unakifanya kwa sababu hauna focus ya kitu ambacho unakifanya. Unapokuwa consistent, ni lazima utakuwa na focus na kitu ambacho unakifanya, kwa sababu mwisho wa siku unaona maono au unaona picha ya kitu ambacho unaenda ukipata kwa baadaye kutokana na kitu ambacho unakifanya.
Kwa hiyo kwa consistency sio tu kufanya kitu kwa mwendelezo, lakini unafanya kitu kwa mwendelezo ubezi katika eneo ambalo unajua kabisa kwamba hili eneo mimi niko vizuri. Kama unaona kabisa bwana, mimi nataka niandike makala za ujasiriamali, andika makala za ujasiriamali. Kama unataka ufanye biashara ya kitu fulani, fanya biashara ya kitu fulani, utakutambua katika ile eneo. Ina maana utakuwa ni vizuri, unaweza kuwa consistent. Lakini kutoka consistency mtu utababaisha sana. Utafanya hili, utakimbia, utafanya hili, utafanya hili, utafanya hili, na mwisho siku hauwezi ukafanikiwa na wala hauwezi ukakua katika kitu ambacho unakifanya. Kwa watu kushindwa kuweza kuwa na consistency katika kitu ambacho wanakifanya ndo kitu ambacho kinasababisha washindwe kuwa katika kitu ambacho wanafanya, kwa sababu wanakuwa wanaruka njia, wanakuwa na kitu kinaitwa nomadic mindset, akili ya kurukaruka. Kwa sababu ukiwa na akili ya kurukaruka kwamba leo unafanya hiki, leo unafanya hiki, hauwezi kukamilisha kitu chochote kile. Lakini ukisema kwamba mimi nataka ni focus katika jambo fulani na ukawa na discipline, lazima kile kitu utakiaccomplish. Ndio maana nasema kwamba consistency is key to success. Adui ya tatu pia ambaye anatafuna watu wengi na anasababisha watu wengi washindwe kuwa katika mambo ambayo anafanya, tunasema kwamba ni contribution. Contribution nini? Contribution inawezekana ni ile mtu kujitolea au kutoa kitu. Tuseme labda mfano sisi ni waandishi wa makala. Labda mimi mfano ni mwandishi wa vitabu, lakini vile vile ni mwandishi wa makala. Contribution yangu ni kuweza kushare content nilizokuwa nazo na watu wangu. Nikwambie kitu moja kwamba ukitaka kukua katika kitu ambacho unakifanya, sio kukumbatia kile kitu na kusema hiki ni changu tu. Ili uweze kukua katika kitu ambacho unakifanya, ni lazima uweze kukishare kwa watu wengine pia. Contribution is the key to continued growth. Kwamba unavyoshare na watu wengine, tunasema ni ufunguo wa kuendelea kukua katika kitu ambacho unakifanya. Lakini ukisema kwamba ukawa ni mbinafsi wa kitu ambacho unakifanya, hauwezi ukakua. Na mwisho wa siku utashangaa kwamba unabaki pale pale kwa sababu unakumbatia kitu. Hautaki kushare na watu wengine waweze kukupa mawazo tofauti ya kitu ambacho unakifanya, na mwisho wa siku uweze kusaidia kuweza kukua zaidi. Kwa sababu unavyoshare na watu, kuna wengine ambao wanaweza kuwa na mawazo tofauti ya kitu ambacho unakifanya. Na mwisho wa siku hii itakusaidia kuweza kupata mawazo mapya ambayo yatakusaidia kuweza kukua katika jambo ambalo unalifanya. Lakini ukisema kwamba mimi sitaki nishare na watu kitu nilichokuwa nacho, mimi sitaki nishare na watu content niliyokuwa nayo for free, nani ambaye atakupa maoni? Nani ambaye atajua value ya kitu ulichokuwa nacho? Kwa hiyo kitu kingine ambacho kitakusaidia uweze kukua ni uweze kushare na watu kitu ulichokuwa nacho. Fanya contribution kutokana na ile thamani ambayo unaona unayo ndani yako. Lakini ukisema kwamba mimi nijibane nisifanye chochote, huyu ni adui ambaye atakufanya kwamba usikue. Usipo show contribution, usipokuwa na contribution katika vitu ambavyo unaifanya, hauwezi ukakua hata siku moja. Kwa ni lazima uweze kushow contribution katika kitu ambacho unakifanya. Onesha kitu ambacho unajua kabisa unacho ndani yako, acha ki bring impact katika jamii uliyokuwa nayo. Hii itakusaidia uweze kukua katika vitu ambavyo unafanya. Ndio maana kwamba msemo mmoja wa contribution unasema kwamba contribution is the key to continued growth. Hiyo ndio itakusaidia sana sana kuweza kukua katika kitu ambacho unafanya. Contribution, share. Kama ni content, share na content ulizokuwa nazo. Kama ni mwandishi wa makala, share na makala kwanza for free. Usiangalie kwanza kulipwa. Watu wengi huwa tunakimbilia kwanza nataka nilipwe, nataka nilipwe, nataka nilipwe. Na mwisho siku unakuta kwamba tunavyohitaji watu waweze kutulipa katika vitu ambavyo bado hawajajua thamani ya vile vitu kwamba vile vitu vina thamani gani, huwa tunawakimbiza watu waweze kutulipa kwa baadaye. Kwamba mtu tunaposema kwamba ushare vitu ulivyokuwa navyo kwa watu wengine, ina maana unavyoshare, unapofanya contribution kutokana na uwezo uliokuwa nao, ina maana una show value ya kitu ulichokuwa nacho. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasoma kitabu kimoja, kuna bwana mmoja alikuwa anatafuta kazi kwenye supermarket moja. So kwanza ameenda kaomba kazi katika ile supermarket, wakamgomea, wakamwambia bwana, sisi hakuna nafasi ya kazi katika supermarket hii. Bwana yule akamwambia kweli hakuna kazi ambayo naweza nikafanya hapa katika supermarket hii, kweli hakuna kazi yoyote ile. Yule mmiliki wa ile supermarket akamwambia bwana, hapa sasa hivi hatuhitaji mtu ambaye, hatutaki kuajiri mtu yoyote, wala hakuna nafasi za kazi. Kwa hiyo yule mtu bwana akaondoka, lakini alipokuja nyumbani kwake akafikiri, akasema kesho inabidi nirudi tena. Akarudi tena kwenye ile supermarket siku inayofuata. Akaambia wale watu, bwana, mbona kama naona hapa kuna shughuli ambayo naweza nikafanya, naweza hata nikafagia, ama mwezi mkanipa hiyo nafasi naweza kufanya kazi hapa katika supermarket yenu. Yule mkuu wa ile supermarket akamwambia tena, bwana, hapa hakuna ajira. Kwa ukali akamwambia hapa hakuna ajira, Na wala tuna wafanyakazi ambao wanafanya shughuli ambao unahitaji. Kwa hiyo ondoka. Yule bwana akaondoka. Akaenda nyumbani kwake akafikiria vile, akasema sikati tamaa, kesho nitarudi tena katika ile supermarket. Akarudi katika ile supermarket siku inayofuata tena. Lakini hiyo siku inayofuata alivyoenda katika ile supermarket, alichokifanya ni hakwenda kumuuliza tena yule mkuu kwamba naomba kazi au unaona kuna kitu ambacho naweza nikakifanya. Ni alienda direct moja kwa moja katika ile supermarket, akaangalia ni bidhaa gani ambazo zimezagazagaa ovyo, ni wateja gani ambao unakuta hawana huduma pale, yani hawahudumii. Kuna wateja ambao wanaweza kuwa na maswali lakini hawahudumii, ni wateja gani? Yule mtu akaenda akaangalia sehemu zenye mapungufu mapungufu ambao unakuta wafanya kazi wengine wanafanya kazi. Yeye akaenda akapanga bidhaa vizuri, akawa anawasaidia wale wateja ambao wanaulizia maswali, unaona, akawasaidia vitu vingi sana. Alafu mwisho wa siku yule manager alivyokuja aliingia katika ile supermarket, akamwona huyu mtu aliyemnyima kazi kwamba anafanya zile shughuli, anasaidia wale wateja vizuri. Akamwambia kwamba leo umefanya kazi nzuri sana, basi kesho urudi tena. Kesho tena yule mtu akarudi, akafanya ile shughuli tena. Siku inayofuata yule manager akamwambia kwamba basi sasa hivi kumetoka kuna nafasi, tutakuajiri katika kampuni. Lakini ukiangalia scenario hii ni kwamba huyu mtu akupata kazi kwa kuomba, kwa kunyamaza kwamba kimya basi naombeni kazi tu ikaisha. Lakini alijiongeza, akaonesha uwezo wake kwanza. Ule uwezo wake alivyoonyesha ndio watu wengine wakatambua uthamani wa uwezo aliokuwa nao, ndio maana wakamwajiri. Sasa hata wewe usianze kudemand watu, naombeni mnilipe, naomba ufanye hivi na hivi. Lakini show value ya kile kitu ambacho unaamini watu wengine wanapaswa uwezo kulipa kwanza. Show value for free. Fanya kwa muda fulani, alafu kuna kipindi kifika sasa inabidi uweze kudemand watu kwamba mnatakiwa mwanze kunilipa. Kuna bwana mmoja tu Gary Vaynerchuk anasema kwamba ni una give, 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 give and then ask. Kwamba toa, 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 toa alafu waombe. Sasa kwenye kutoa, toa, toa ni lazima ushow value ambayo ukija kuwaomba watu wasisahau value waliyopata kipindi cha nyuma kusudi waweze kulipa. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo adui ambaye unakuta huwa anafanya watu wengi washindwe kuwa katika kitu ambacho anafanya ni watu kuwa na ubinafsi, ni watu kukataa kuweza kushare content walizokuwa nazo. Inawezekana ni content katika mfumo wa sauti, content mfumo wa video, content katika mfumo wote ule ambao mtu ana uwezo nao. Watu kuwa na ubinafsi ndio kitu ambacho kinasababisha washindwe kuweza kukua. Adui mwingine ambaye tunataka tuweze kumpiga siku ya leo tunasema ni kwamba be unique. Hapa tungeweka kwamba ni kutafuta upekee. Kuwa na upekee ni kitu ambacho kitakufanya uweze kukua katika kitu ambacho unakifanya. Lakini in the negative side, kuwa sawa na kila mmoja kutakupa ugumu wa kuweza kuwa katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo you have to be unique to grow in anything you do. Ni lazima uweze kuwa na upekee ili uweze kukua katika kitu ambacho unakifanya. Unajua ni ngumu sana kuweza kutambua kuku fulani kama kuku wote wanafanana. Yaani kama ni umeenda kuku wako, labda uko umeshikilia kuku kwenye banda, kwa bahati mbaya ukamwachia alafu yule kuku anafanana kuku wengi. Ni ngumu sana kuweza kumtambua yule kuku kwa sababu wanafanana wengi. Lakini kama ni kwenye banda lako la kuku na kuku weupe na uko umekamata kuku mweusi, ukimwachia ni rahisi sana kuweza kujua yule kuku mweusi ndo aliyeniponyoa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo the same applies katika vitu ambavyo tunavifanya. Ni lazima tuweze kutafuta upekee wetu. Ule upekee wetu tukiwa apply katika shughuli ambazo tunazifanya, ni rahisi sana kuweza kuattract watu wengine kuja kuona upekee wetu au kuja kuhitaji upekee wetu katika shughuli zao, na mwisho wa siku wakaweza kutulipa. Kwa hiyo hata katika biashara ambazo tunazifanya au shughuli zingine tofauti na biashara na ujasiriamali ambazo tunazifanya, ukihitaji kuweza kukua ni lazima uweze kuwa na upekee. Lakini ukiona haukui katika kitu ambacho unakifanya, inawezekana ni una ukawaida ambao unakufanya wewe usionekane katika shughuli ambayo unaifanya. Kwa ni lazima uweze kutafuta upekee wako katika kitu ambacho unakifanya ili mwisho wa siku uweze kuonekana na watu waweze kukutumia au waweze kutumia kile ule upekee uliokuwa nao kukunufaisha wewe na ukakuwa katika shughuli ambayo unaifanya. Nimekuongezea kitu cha nne kama addition point. Lakini unataka kufanya nini sasa ili uweze kukua katika kitu ambacho unakifanya? Kitu cha kwanza, kuwa na nidhamu na mipango yako. Kuwa na nidhamu na mipango yako. Kama kitu umekipangilia kiende hivi, kweli fuata ule utaratibu ambao umeweza kuweka. Usiwe ni mtu wa kughairisha mambo. Usiwe ni mtu wa kuwa na hisia kwamba leo sijisikii kufanya kwa sifanye. Kama umesema kwamba kitu hiki nakifanya leo, kitu hiki lazima kinafanyika leo, kifanye leo.
Kesho hakuna siku mbaya kama kesho, kwa sababu kesho haujui. Ni bora ukafanya kitu chako leo, kwa sababu leo tayari upo kwenye leo. Kwa hiyo tumia leo vizuri zaidi, usisubiri kesho. Kwa hiyo kuwa na nidhamu na mipango uliokuwa nayo kutokana na malengo uliokuwa nayo, hiyo itakusaidia sana kuweza kukua. Kitu cha pili, fanya vitu vyako kwa mwendelezo. Fanya vitu vyako kwa mwendelezo. Kuna watu ambao unakuta kwamba hawako katika vitu ambavyo wanafanya kwa sababu ni wababaishaji. Ni wababaishaji katika vitu ambavyo wanafanya. Wanafanya vitu kwa kubipu. Anafanya leo, kesho afanye. Anafanya leo, kesho afanye, mwezi mzima afanye, akija kesho tena anafanya, baada ya kuona mtu mwingine anafanya. Kwa hiyo kitu ambacho kitakusaidia kingine katika kukua, you have to be consistent. Fanya kitu chako kwa mwendelezo, lakini lazima ubezi katika eneo fulani ambalo itafanya uweze kutambulika katika ile eneo. Tafuta sehemu ambayo utabase uweze kuwa consistent kusudi uweze kupata utambulisho fulani katika lile eneo. Kitu cha tatu, shirikisha watu, usiwe mchoyo wala usiwe na ile roho ya kutaka kwamba watu waanze kulipa haraka. Hapana. Share kitu ulichokuwa nacho na watu wengine for free kwanza. Wewe kama hujulikani kitu ambacho unakifanya na unataka kukua katika kitu hicho ambacho unajua watu wengine hawakijui, you have to share with others. Share na watu wengine waweze kujua value ya kitu ulichokuwa nacho. Wakishaelewa value ya kitu ulichokuwa nacho, wakakipenda, watakuamini na watafanya biashara na wewe na utakuwa katika kitu ambacho unakifanya. Kitu cha nne na cha mwisho, tafuta upekee wako, acha uwakala. Uwakala ni ile mtu kuwa na uvivu wa kufikiri juu ya upekee wako na kuamua kutumia kazi za watu wengine kukutambulisha wewe. Yaani ni unamfanyia mtu mwingine kazi bila kujua kwamba unamfanyia mtu mwingine kazi. Yaani ni kama unampigia mtu mwingine debe bila kujua kwamba unampigia debe. Lakini upekee wako, ukitambua upekee wako na ukautumia vizuri, unajipigia mwenyewe debe. Uwakala ina maana wewe ni unamfanyia mtu mwingine kazi bila wewe kujua, na inawezekana hata bila yeye mwenyewe kujua. Yaani unampaisha mtu mwingine au unamsaidia mtu mwingine bila kujua. Na hii kuwa uwakala ina maana ni unapoteza muda wa kuweza kujijenga wewe. Unapoteza muda wa kuweza kukua wewe kama wewe pia. Kwa kurudia vitu hivi vinne: kuwa na nidhamu na mipango yako, fanya vitu vyako kwa mwendelezo, shirikisha watu. Cha nne pia cha mwisho ambacho nimekuambia ni pia tafuta upekee wako, acha wakala. Kuna vitu vingi sana ambavyo ningependa niweze kushirikisha katika webinar hii, lakini kwa sababu ya muda naomba niishie hapa. Lakini ningependa kukumbusha wewe ambaye unasikiliza webinar hii kwamba tuna Akili ya Ushindi Mentorship ambayo itafanyika mwezi wa 9. Na sana sana mentorship hii ni imebase kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali na wafanyabiashara kwenye masuala ya masoko na kuongeza mauzo. Lakini vile vile tunataka tuweze kusaidia watu kwa ajili ya kujenga thamani katika majina waliokuwa nayo. Kuna watu ambao leo hii tukisema kwamba soko la kuuza majina limefunguliwa, kuna watu majina yao hata 500 hataweza kufika. Kuna wengine hata 200 majina yao hataweza kufika. Kwa hiyo Akili ya Ushindi Mentorship tutabase tuweze kukusaidia katika mambo ya biashara na ujasiriamali, lakini pia kuweza kutengeneza value ya jina ulilokuwa nalo. Muda mwingine unaweza kuwa na biashara nzuri, lakini jina lako ukashangaa kwamba likaua biashara uliyokuwa nayo. Muda mwingine unaweza kuwa na huduma nzuri sana, lakini jina lako au value ya jina lako likashusha thamani ya huduma ambayo unaitoa. Kwa muda mwingine, before selling something, before selling your service or a product, you have to sell yourself first. So how are you going to sell yourself? Tutaenda kufundisha katika Akili ya Ushindi Mentorship, na tutakufundisha jinsi ya kujenga thamani katika jina lako liweze kusupport katika biashara yako, katika shughuli yako ya kijasiriamali na katika mambo yako mengine ambayo ungependa kuweza kuianzisha. Kwa siku ya leo ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, kocha wa maisha, mwandishi wa vitabu, lakini pia na mjasiriamali. Mpaka siku nyingine, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.